Yo, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na ndoto ambayo utakapoiota ndoto hii, jua kabisa Mungu anazungumza nawe kwa habari ya utakaso au kwa habari ya kujisafisha. Ni ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku ukamuona nguruwe mchafu. Ukamuona nguruwe mchafu anacheza kwenye matope, au ukamuona tu nguruwe lakini hali yake alionayo ni hali chafu, aidha amechafuka sana, au aidha huyo nguruwe hapendezi mpaka unaweza kuona unajisikia kinyaa au ukawa unajisikia kichefuchefu. Sasa ukiota ndoto ukionyeshwa kwamba ulimwengu wa roho ukamuona nguruwe anagalagala kwenye matope, au ukamuona nguruwe ni mchafu, hiyo ndoto ni tafsiri yake ni kwamba Mungu anakupa taarifa juu ya kurudia dhambi, juu ya kurudi katika maovu, au juu ya kurudi katika machukizo. Sasa ukiota ndoto ukimwona nguruwe anaoga au anagalagala kwenye matope, ni alama ya kurudia dhambi. Maanake Mungu anakuambia kwamba una roho ya kurudi nyuma mara kwa mara, au una roho ya kutenda maovu. Maanake Mungu anajitahidi akutoe katika dhambi, lakini unashangaa unarudi katika dhambi. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, maanake Mungu anakuonyesha kwa habari ya kujitakasa, kuingia kwenye maombi ya toba, kwenye maombi ya rehema, lakini kuvaa vazi la utakatifu, kukataa dhambi. Dhambi ni njia ya kumchukiza Mungu. Dhambi ni njia ambayo Mungu hataki mwanadamu aiendee. Sasa ukiota ndoto ukionyesha nguruwe amegalagala kwenye matope, ni alama ya kuyarudia maovu mwenyewe. Sasa inatakiwa uingie kwenye maombi ya toba kwa mujibu wa kile kitabu cha Petro wa pili 2 mstari wa 24, maandiko anasema, lakini imekuwa kwao sawasawa na ile misali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeogeshwa amerudi kugaagaa matopeni. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo unagalagala kwenye matope, sio alama nzuri, sio alama nzuri. Kwa hiyo inatakiwa ingie kwenye maombi ya toba na maombi ya rehema. Sasa ni nguruwe nimemuongelea hapa. Pia hata ukijiota wewe mwenyewe unatembea kwenye matope, hiyo ina maana moja. Ukiona unatembea kwenye matope, unakanyaga matope muda wote, unapita kwenye uchafu muda wote, hiyo ni alama ya kupita katika njia ya dhambi, njia ya kumchukiza Mungu, inakuwa haina maana nzuri. Sasa unapewa taarifa kwamba uingie kwenye maombi ya toba. Sasa ndoto hizi huaga haziji mara kwa mara. Nitoe maelekezo mapema kabisa. Ndoto hizi huaga hazijirudii mara kwa mara. Maandiko anasema mtu aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Sasa ukiota ndoto ya namna hii, maanake Mungu anakupenda na anakufungulia mlango wa toba, mlango wa kugeuka na kurudi kutobu na kumrudia Mungu. Sasa hii njia ya hizi ndoto waga inaweza ikaja leo alafu kaidharau, ikaja kesho kaidharau, kesho kutwa kaidharau, basi Mungu akafunga hilo lango la rehema, akakuacha tu uendelee na hiyo njia ya maovu. Sasa ikija kwako hiyo ndoto, hakikisha unaifanyia kazi, unageuka mapema sana. Kama kuna mahali ulitenda dhambi, kuna mahali ulimkosa Mungu, hakikisha unageuka mapema sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho kupitia hii madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom, Maranatha. Asante.